Dada zangu kwanza. Mambo shwari, unatokea wapi?
Poa. Shwari. Natokea Mbagala.
Mbagala.
Mbagala Kilungule.
Kumbe mtoto wa nyumbani. Mashallah. Umependeza bwana.
Haya, asante.
Uhakika.
Uhakika 3-0.
Ngapi? Maana kila nikotoka kila mtu ananiambia tatu. Mmechungulia?
Tushachungulia tayari.
Mwenye uhakika.
Hatuna mbambamba.
Hamna mbambamba. Mambo shwari.
Poa mzima. Poa tu.
Unatokea wapi?
Mbagala Kilungule.
Mbagala. Nyie kumbe watoto wa mjini hapa hapa bwana.
Ndo maana yake.
Uhakika kwa hiyo leo.
Uhakika 3-0.
Kwa Yanga hii.
Hii Yanga.
Hii Yanga hamna mashaka.
Sio ya masiala.
Inawezekana katika historia ndio Yanga bora ambayo umeshuhudia kwenye maisha yako.
Ndo maana yake.
Ukiambiwa Profesa Nabi Mayele wajengewe sanamu pale makao makuu Jangwani, wewe unasemaje bwana?
Itapendeza zaidi sanamu lao likae pale makao makuu.
Wameheshimisha Yanga Afrika.
Ndo maana yake.
Tanzania kwa ujumla. Na Tanzania kwa ujumla.
Utawakumbuka. Kwa sababu wachezaji hawadumu.
Tutawakumbuka. Ndio kweli.
Mambo gudi kabisa.
Daima milele poa. Good. Kabisa.
Umetisha. Vitu vya kijani kijani, vya njano njano.
Mambo meupe, mambo meupe.
Mambo ukisema saa meupe unaharibu kazi.
Meupe.
Mambo meupe.
Mambo kijani kijani. Kijani na njano kama hivi.
Kwa hiyo uhakika.
Uhakika leo.
Hii Yanga Afrika, hii Yanga Afrika hii ya mashaka watu hawana.
Hatuna mashaka, tuna imani na nabii wetu.
Makombe matatu msimu mmoja mshachukua ligi kuu, kombe la shirikisho mna Azamu wanawasubiri Mkwakwani hapa sasa.
Yote yetu, yote yetu.
Yo, yeah?
Yote yetu.
Kweli kweli kabisa. Hili kombe la finali ya leo ngapi?
Tunachukua 3.
Tatu. Hamtaki mabao mengi.
Mwakosa 2.
Mmewakosa mbili. Yaani mmewakosa mbili.
2, lakini 3.
Hii kweli ndio Yanga hii. Sisi watu tunatakia kila laheri.